Na mtazamaji, tabaan yote haya ni jaala ya Kemora, ikiwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 12 tukiwa tunauaga mwaka 2023. Ni wakati mwingine mzuri ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Tumekuja kushuhudia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Simba Sports Club dhidi ya Wydad Athletic Club kutoka huko nchini Morocco. Nasi tumekuja kukita hema katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kushuhudia mchezo huu utakaopigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Ni grupu B ambapo Simba anatafuta tiketi ya kwenda robo finali akiwa na alama 2. Grupu linaongozwa na ASEC Mimosas mwenye alama 7, Jwaneng Galaxy mwenye alama 4, Wydad Casablanca mwenye alama 3 na Simba akishika mkia mwenye alama 2. Pengine leo mechi hii akiweza kuondoka na ushindi inaweza kaibua matumaini na kufufua ile imani kwa mashabiki wa Simba, hususan baada ya ujio wa kocha mpya Abdelhak Benchikha. Sisi tumekuja kukita hema, tutakuja kuzungumza na mashabiki, wadau wa michezo ambao watafika hapa tuweze kuwasikia, lakini baada hapo tutaingia uwanjani kwenda kutazama mchezo, kisha tutarejea tena kuweza kukujuza kile ambacho kimejiri baada ya dakika 90. Mimi ni Ali Mlanzi, mwenzangu ni Director Aaron. Cha kufanya wewe ni kubaki papa hapa, subscribe, bonyeza alama ya kengele, tufuate katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote utaweza kuzipata taarifa zinazoendelea kuhusiana na mchezo huu mkubwa barani Afrika. Majira saa 10 kamili tutaweza kushuhudia mnyama Simba akishuka dimbani akimkaribisha Wydad Athletic Club. Asante sana, baki papa hapa.
Kama kawaida tuko vizuri yani, tuko full yani.
Upo poa? Eh bwana.
Unyama ni mwingi, tuko full. Wydad atoki. Mechi ya leo ni ushindi, tunashinda goli 2.
Nashinda goli 2.
Goli 2 yani. Muhimu ni pointi 3. Hii ni finali ya mnyama ni leo. Yaani ili tufuzu tuende hatua nyingine inayofuatia robo finali, lazima tumfunge leo Wydad Casablanca. Kwa hiyo lazima ushindi yani.
Bwana, mpo chini kabisa kwenye msimamo wa ligi. Kipi kinawapa imani hiyo?
Imani ipo kwa sababu mnyama kwenda robo finali ni jambo la kawaida. Sisi lengo letu ni kutoka robo finali kwenda nusu finali, ndio lengo la Simba. Sio kama wengine yani. Wengine ile target yao ni kuingia makundi. Sisi ile target yetu ni kuingia kwa robo finali kwenda nusu finali. Ndio target ya Simba.
Mwalimu Abdelhak Benchikha umemwona?
Simba iko imara sasa hivi, wachezaji wana motivate kila kitu, wako sawa yani, wana kila kitu yani, mazoezi wako full. Ile wachezaji, kocha yuko vizuri sana. Mashabiki ndio kama hivyo. Wanajitokeza kwa wingi kama unavyoona sasa hivi. Tunataka tujaze uwanja wa Mkapa.
Bwana, huyu nani umemchora hapa?
Zimbwe, JR.
Zimbwe. Kwa nini Zimbwe?
Zimbwe ni mchezaji mzuri sana. Yaani ndani ya Tanzania hakuna mchezaji kama Zimbwe. Ndani ya Tanzania nafasi anayocheza kwa nafasi yake.
Kwa nafasi anayocheza.
Ana kila kitu yani. Kama mchezaji ana kila kitu. Ball control, ball balance, anajua mpira, hana majungu na mtu, anafanya kazi yake vizuri. Na ndio maana hata uongozi umeangalia kumpa ukapteni.
Mtakie heri katika mchezo wa leo.
Basi Mungu atujalie wana Simba wote kwa pamoja tuwe na afya bora. Atujalie tuwe na afya bora, tujitokeze kwa wingi, ijalie Simba yetu tushinde magoli zaidi ya mawili. Ili tupate pointi 3, tuweze kusonga mbele kwa mbele.
Shukrani sana.
Sawa bwana.
Mtazamaji, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wapo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana brother, mambo vipi?
Fresh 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 kama kawa.
Mambo vizuri? Fulu.
Fresh.
Mbona kama kinyonge sana, ni kama vile hujaamini.
Ah, sio kinyonge. Wewe mimi najiamini sio poa. Kwa sababu mwenyewe natoka mbali toka Morogoro.
Umetoka Morogoro.
Natoka Morogoro kuja kuangalia mpira leo Simba. Leo tunamkalisha. Tunamkalisha goli 2. Mwenyewe nimelala nimeota. Na goli 2 mapema anakufa.
Goli 2. Pia na kwa ajili ya kusema hivyo.
Napokuambia hivyo kwa sababu gani? Simba kwanza tukifika hatua hii tunabadilika sana. Unajua kubadilika? Yaani tunabadilika sana, ndio maana najiamini. Kwa sababu mechi ngapi tulikuwa mwaka jana hivyo hivyo, mechi mbili tumefungwa. Leo hii mechi mbili sasa hivi tuna pointi 3, mechi tatu tumecheza, pointi 2 mechi tatu tumecheza.
Na pointi 2.
Kwa hiyo najua sisi hatujapoteza bado, tuna nafasi ya kushiriki na kufuzu. Tuna nafasi hiyo, tunajiamini.
Basi shukrani sana.
Na shida.
Na baadhi ya mashabiki hao ambao wapo hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na sisi tutaenda kuwatafuta wengine kuweza kuwasikia ni kipi kile ambacho wanakiamini kwenda katika mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika.
Kwanza wewe umeiona timu Benchikha, wewe mwenyewe nyinyi ni mashahidi.
Tunaiona
Timu ile ya kuungaunga tu tunashinda, tuna furaha, sasa hamna. Sasa tunabandua, tunapiga tu.
Unapiga.
Hapa leo tunataka pointi 3 kwa sababu usipopata pointi 3 hapa imeisha hiyo.
Usipopata point 3 hapa na una uhakika leo point 3 unazivuna.
Imeisha. Nazivuna leo pointi 3 hapa. Yaani piga ua. Lazima Wydad Casablanca hapa aondoke mikono ameinamisha kichwa chini.
Nani wewe anakupa jeuri, mchezaji gani ambaye unaona leo?
Sio mchezaji gani? Yaani wachezaji wa Simba Sport Club wote, sio mmoja. Yaani kuanzia benchi la ufundi linanipa jeuri mpaka wachezaji wenyewe linanipa jeuri.
Au sio?
Maana hata jana tulihudhuria mazoezi, unaangalia kabisa kila mchezaji ana morali, kila mchezaji anaitaka mechi.
Ndio.
Kila mchezaji anakuambia sisi tunataka mechi.
Ndio.
Na wanajua mashabiki sisi tunataka nini. Kocha mwenyewe anajua sisi mashabiki tunataka nini. Sasa leo atatokaje Wydad Casablanca hapa? Utamuoneaje huruma? Hatujawahi kufungwa hapa hata kama Simba ikiwa mbovu hivi. Leo kikosi kiko imara namna wachezaji wako na morali, halafu tuje tufungwe hapa. Haiwezekani.
Tunachotaka hapa ni ushindi alama 3.
Basi kila la heri.
Haina shida mkuu. Na nyinyi tunawakaribisha.
Tumefika.
Tunawakaribisha na msapoti Simba Sport Club. Sisi tunataka mashabiki wetu wajitokeze kule popote walipo, tuje tuisapoti timu yenu.
Tumefika.
Unamwona mwanangu akashafika hapa.
Bwana Mwamba anacheka tu muda wote yani. Huyu ndio Simba Sugu.
Bwana, mi vibe kama lote. Vibe kama lote.
Ndio.
Bwana, mambo vipi kwanza?
Tupo vizuri mjomba.
Kama kawa.
Naona una vibe kubwa ni kama misondo, miskoti, joto kali.
Bwana, miso misondo. Kwanza leo Simba inavyocheza, mashabiki wote tunatakiwa tuwe na vibe. Mashabiki wote tunatakiwa tuwe na tabasamu, tuwe na furaha. Yaani kama unavyoona lazima uvimbe. Kwa kwanza navimba nipo nyumbani. Navimba unavyoniona yani ile najiamini.
Tabe yani.
Yani kibabe kwani unatakaje? Wewe unatakaje? Oya, kwani mwanangu vipi? Unaniandafia au vipi? Oya, mimi shida pointi 3 mwanangu.
Wydad tu mwanangu.
Mi pointi 3 mwanangu, usinichukulie hizi hizi yani. Mimi mwenyewe vile vile chawa.
Wydad umeenda
Ah, namwandafia nini? Yeye ndo anandafia mimi. Mimi simwandafia hata kidogo.
Anakufa ngapi Wydad? Anakufa ngapi Wydad?
Wydad anakufa hapa kuanzia goli 2 kuendelea. Yaani leo anaziogelea saa 10 alasiri ile.
Goli 2.
Ile wakati wa dua ile kafa kafika kakana kakiri kira fika badi anakufa jitu.
Anakufa jitu.
Tunamkafini muda huo na muda huo atazikwa.
Nani anakupa jeuri kusema hivyo mzee wangu? Afu unatamba sana.
Sana najiamini mwanangu. Kwanza unanionaje mwanangu? Au unanichukuliaje mjukuu wa mzee Majuto?
Upo vizuri.
Mimi mjukuu wa mzee Majuto unanichukuliaje mwanangu? Ah, usinichukulie hizi mwanangu. Hii ndio Simba babu. Lazima tuwe na vibe kama lote. Wydad kasha ukanyaga ardhi ya nyumbani. Leo anakufa. Lazima nijiamini kama mshabiki. Kwanza hapa ni nyumbani, lazima mimi niweze kuchukua pointi 3 na mimi hapa ni nyumbani, yeye ndio mgeni, yeye kama mgeni mimi ndo namkaribisha. Wewe utakaa pale, mimi nitakaa hapa.
Jana kocha wao wakati anazungumza na waandishi wa habari kwenye mkutano wa kabla ya mchezo alisema mara ya kwanza alikuja hapa amepigika, safari hii hawapo tayari tena kupigika.
Sasa wao ndio wenye timu mbovu kuliko, ndio watapigika na hao ndio wenye timu mbovu sasa. Yaani katika sasa hivi timu yani yeye ndio timu mbovu.
Kwenye kundi letu, yani yeye ndio timu mbovu.
Si unanipata?
Ana alama 3.
Ana alama 3, mimi na 2 sawa. Kwa sababu gani? Goli alonifunga, amenifunga goli yani ile kwamba bahati nasibu. Si unanipata? Tumecheza wote na mpira nimemiliki mimi na nimemiliki mimi mpira. Amekuja kunifunga dakika za nyongeza, sekunde ya mwishoni ndio amenifunga mimi. Sasa na yeye ndio tabia yake kwake, ndio asili yake. Sasa hii asili tutaikomesha. Na kwa Simba katika uwanja huu, hii ni asili yangu mimi.
Mapema tu malaza, mapema.
Ni asili ya Simba Mwamba Lusaka.
Au sio?
Si unanipata vizuri?
Nakupata?
Kwa hiyo hapa mimi nitamfunga, atakalia kiti hapa.
Basi kila la heri.
Mimi nakushukuru Mungu.
Leo anatamba mzee wangu.
Bwana mimi ndio mjukuu wa Mzee Majuto, nakukaribisha. Niwaambie mashabiki kwamba mashabiki tulieni.
Tukutane baadaye.
Simba hii ishawaka moto. Mashabiki kama unavyoona vibe kama lote. Hii Simba tunaisapoti. Simba nguvu moja. Nani kama Simba bwana?
Hakuna.
Kuna timu yote ambayo ino nani?
Alafu waambie upande wa pili, wao wameambiwa wanaingia bure kesho.
Leo kesho anaingia bure.
Kesho wanaingia bure, hujasikia?
Kama kesho anaingia bure, hawana mashabiki ambao kwanza mashabiki wengi
Na ndio maana hawezi kama mashabiki bora wa Afrika. Hawana kwa sababu wanaingiza bure.
Simba pekee. Wenye mashabiki katika klabu ambayo ilikuwa na mashabiki wengi Simba pekee.
Alafu tunaingiza kwa pesa, tunaingia kwa pesa.
Simba ina mashabiki wabunifu na sio kwenye mambo ya hamasa. Simba kwenye hamasa mashabiki wana ubunifu mwingi. Hata ukiangalia hizi mikasa mikasa hii ambayo unaona unakuta Simba mashabiki wapo imara zaidi, wabunifu na vitu. Sio unanipata vizuri? Hawa wenzetu wa pembeni, mashabiki wengine wa upande mwingine, nyuma mwiko hawana uwezo.
Nyuma mwiko.
Hata kesho utakapokuja hapa we mwandishi, tofauti na sisi mavaibu yetu kama unavyotuona, vibe kama lote yani. Yani ile miso misonda, miso misonda wao hawanayo na wanatamani nao wawe ile
Alafu wewe hauingii bure, umelipa pesa. Wao kesho wanaingia bure.
wao kesho anaingia bure.
Hawana uhakika, hawana uhakika.
Umeona kazi bwana?
Shukrani sana.
Tukutane dakika 90.
Kila la heri.
Amina.
Naam, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wapo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa wakiwa na furaha kubwa kuelekea katika mchezo hapo baadaye Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Basi endelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Ali Mlanzi.